Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, pambano la Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka nchi ya Georgia, namzungumzia Iago Kiziria. Pambano hili limeendelea kuongezewa chachu na limeongezewa vinyamanyama kutokana na kile ambacho kimekuwa habari njema sana kwa wapenzi wa masumbwi. Hili nalizungumza kwa sababu rasmi sasa Twaha Kiduku atapanda ulingoni kutetea mkanda wake wa ubingwa wa Universal Boxing Organization, nazungumzia mkanda wa UBO, yani Intercontinental, katika uzani wa Super Middle dhidi ya bondia Iago Kiziria kutoka pale Georgia. Kupitia ukurasa wa Universal Boxing Organization, nazungumzia ukurasa wa Instagram, waandaaji wa taji la UBO wao wameweka wazi kuwa Kiduku atapanda ulingoni kwenye pambano ambalo litapigwa Aprili 22 mwaka huu kwenye ukumbi wa Tanzanite uliopo mkoani Morogoro. Atakuwa na kibarua kigumu cha kutetea mkanda wake wa UBO. Pambano hili pia litapigwa raundi 10 ili aweze kutetea kwa uzuri, na nikukumbushe tu kwamba Twaha Kiduku anamiliki mkanda huu au ubingwa huu baada ya kuutwaa mwaka 2022, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 3, alipanda ulingoni dhidi ya Alex Kabangu, pambano ambalo lilifanyika Tanzanite Hall Morogoro, pambano ambalo alishinda kwa ushindi wa point kwenye raundi 8, na refari wa pambano lile alikuwa Pendo Njau, akatwaa mkanda wa Universal Boxing Union, nazungumzia UBO. Baada ya mwezi wa 3 tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022, Twaha Kiduku alipanda ulingoni ili kutetea mkanda huu dhidi ya Abdul Harid, pambano ambalo lilipigwa na Ngwanda Sijaona ground pale Mtwara, na pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point kwenye raundi 10, akatetea mkanda wake. Sasa kwenye fight ya kutetea mkanda huu amepewa kibarua cha kuweza kugaragazana kwenye lingo 4 na bondia kutoka nchi ya Georgia, anamzungumzia Iago Kiziria, pambano ambalo litapigwa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu. Mambo yatakuwaje? Sisi tusubiri kuona kitu ambacho kitatokea siku hiyo ulingoni. Nikukumbushe tu kwamba huyu mpinzani wa Twaha Kiduku yeye anaingia kwenye hili pambano akiwa na chachu au shauku kubwa sana kuweza kutoa ubingwa wa UBO, kwa sababu kwenye rekodi zake hajawahi kutoa taji hili la UBO. Yeye katika historia na rekodi zake anaonekana ni mtu ambaye anamiliki ubingwa wa BDB, ubingwa ambao aliupata nchini Ujerumani dhidi ya bondia Altin Zogaji, pambano ambalo lilifanyika mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa hiyo anakuja kwenye hili pambano akiwa na chachu na shauku kubwa ya kuweza kutoa taji hili, na ukiangalia katika rekodi kati ya hawa watu wawili ni wazi kwamba Twaha Kiduku amemzidi mafanikio huyu bondia ambaye ndio mpinzani wake, kwa sababu ukiangalia Twaha Kiduku na yeye huyu bondia ana nyota 2, wakati huo Twaha Kiduku mwana Lubaha akiwa na nyota 2, lakini amempita kwenye mapigano, kwa sababu Twaha Kiduku amepanda ulingoni katika mapigano 30 mpaka hivi sasa. Wakati huo mpinzani wake huyu Kiziria kutoka pale Georgia akiwa amepanda ulingoni katika mapambano 16 pekee. Kwenye hayo mapambano 16 ameshinda mapambano 7, amepoteza 9 na hajatoa sare hata moja. Wakati huo kwa Twaha Kiduku ni tofauti kidogo, yeye amepigana mapigano 30 mpaka hivi sasa, ameshinda 21, amepoteza 8 na kutoa sare pambano moja. Kwenye division, Twaha Kiduku yuko kwenye division ya Super Middle akiwa anashika nafasi ya 74 kidunia kati ya mabondia 1437, na kwa nchi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 27, huku akiwa amejikusanyia round 203 mpaka hivi sasa. Career boxing akiwa ameanza mwaka 2013. Lakini Kiziria kwa upande wake yeye ni bondia anapiga division ya light heavy akiwa nafasi ya 72 kati ya mabondia 1327. Nchini kwao anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 19 na akiwa amejikusanyia round 95 mpaka hivi sasa, wakati career yake boxing ikionyesha ameanza mwaka 2019, mwenye wingi wa kupoteza mapambano. Kwenye umri hawajapishana sana. Twaha Kiduku ana umri wa miaka 31, Tanzania ambaye anapiga style ya Orthodox. Huyu bwana Kiziria yeye ana umri wa miaka 32 ambaye pia anapiga style ya Orthodox.
Hizi ni takwimu chache kwa wakali hawa ambao wanaenda kukutana tarehe 22 mwezi huu wa 4 mwaka 2023, mwaka wa vitasa kwelikweli huu, pale Tanzanite Hall Morogoro, kitawaka kwelikweli. Sasa kwa takwimu hizi chache, je, Twaha Kiduku mwana Lubah ataweza kutetea taji lake la UBO na kuendelea kutengeneza heshima kubwa na historia nzuri kwenye ubingwa huu katika nchi ya Tanzania, au ubingwa utaelekea kule Georgia kwa Iago Kiziria? Tukutane hapa kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.